Ikiwa ni beautiful day, nikiwa na mzee wa hizi kazi, yule jamaa ambaye bado ana mambo mengi na mishe nyingi sana zilizopo on trending hapa town, ambaye sio mwingine ni Jack Doz. Mimi ni Mr 911 na hii ni Alobo Vibes TV. Story kubwa ni kwamba mshikaji aliweza kuambiwa na Diki kwamba akalime na vitu vingine kaa hizo, maana Diki ndo ambaye amemtoa kwenye mziki mpaka sasa. So leo tutajua kinaga ubaga nini ilitokea and then atatafutwa monitor atuambie ukweli, maana Rock Nation yeye hahusiki kwenye hilo swala. So let's stay tuned. Oya mwanangu Dozi, ni aje?
Poa ndugu yangu, niaje?
Safi kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Mimi leo niko nyuma kamera leo, sina cameraman leo.
Sitaki hata kuona hapa yani.
Anyway, bwana, clip kubwa sana imetrend viral ambayo umetuambia Ijumaa unakwenda kuachia track lako jipya. I'm in love, nafikiri kitu kama na hicho umeweza kuandika pale.
Yeah.
Hivi yule bimdada uliye naye hajazua balaa kweli kwa madem zetu?
Ndio. Madam gani sasa?
Ah, Dozi.
Hmm?
Hapa Kigoma hii kweli wewe uko salama kweli bila madem ndugu yangu?
Hamna pale, hamna swala la sijui nini kuzua nini no. Alafu angalie tupo kikazi sana. Si unajua?
Okay.
Kwanza niambie watu wakae mkao. Ni muda mrefu sana nimekuwa kimya, sijatoa kazi kama unavyojua. Yeah, so sio kupenda kwangu, ni vile mambo mengi yanaingiliana, ukiangalia budget na nini, siwezi kutaka kukurupuka kwenye jambo sasa hivi. Tushafanya mambo mengi sana kwenye muziki, japo kwamba sio mengi zaidi. Ndio. Sasa kuna muda inafika tunatakiwa tuandae kitu tukiwa tumekiwekea full package, unaelewa?
Okay.
Kikitoa kimetoka kabisa, yani watu wakisikia kweli ni kitu kizuri.
Lakini yule demu ambaye ulikuwa naye kwenye clip pale, demu wako ama mieyushu?
Oya. Oya, demu ni demu, sawa? Demu ni demu, masuala ya demu ni demu, sawa?
Demu ni na mke ni mke, na mume ni mume.
Na mke ni mke. Yes, demu ni demu na mke ni mke. So hiyo ni swala la kawaida.
Alright.
Kikubwa tu ni kwamba watu wakae mkao wa kusubiri kazi. Kazi yangu inaitwa I'm in love. Sawa?
Okay.
Waingereza wanaelewa, ambao ni Waswahili wa TZ kama wenzetu, na sisi tunasema yani ni maana kwamba nimezama kwenye mapenzi, kwenye kina kile. Unaelewa? Kitu kama hicho.
Okay.
Lakini masuala ya demu, huyo ni shemeji yangu bwana. Huyo ni shemeji yangu.
Sema baadaye nitapiga naye mastori. Anyway.
Haina.
Alright, issue kubwa kitaani inayohusisha wewe baina yako wewe na Diki, ikiambatana kwamba ule wimbo ambao uliweza kutoka sasa hivi Sijawahi.
Ndio.
Na Diki alidai kwamba wewe ndio ulishare ile demo kwa mdogo wako ambaye yuko Malawi, lakini na alidai mambo mengi sana kwenye ile exclusive interview, nafikiri pia na wewe uliipitia. Na akasema kwamba yeye ndio ambaye amekukuza kimuziki. Mimi nataka kujua zaidi sana ni kwamba story kubwa ilikuwaje? Je, ila leo tuhadisia Diki ni ya ukweli ama hii ambao wewe unataka kutupa ndio ya ukweli? Maana Diki alidai kwamba wewe mlikutwa, aliwaita pale mkamsaidia kuujaza tu na si kitu kingine. Idea ilikuwa ni ya kwake, kila kitu kilikuwa ni cha kwake. Sasa tunataka tujue ukweli hapa katikati upo sehemu gani?
Okay, poa sana. Kwanza nitangulize sorry kwa sababu yule ni mwalimu wangu. Wanaonifahamu vizuri Jack Doz wanajua historia nzima sana. Yule ni mwalimu wangu, naomba samani kwa hilo kwa sababu hata kama mimi sijalifanya ni ndugu yangu. Ndio maana leo nimeona niliongea swala, nafikiri wasiliana na wewe mtangazaji, nikamwambia hilo swala mimi nitalizungumzia. Mimi sio mpenzi sana au sio mtaka ma interview sana pasipo tukio la muhimu, si ndio?
Yeah.
So lakini kaomba interview kwa sababu ni kili sawa. Ile issue imevuja kupitia mdogo wangu. Mdogo wangu kavujisha ile issue ambaye yupo Malawi, japo kwamba sio mdogo wangu wa damu lakini mdogo wangu mimi nimeishi naye. Yes. Na ile kazi ilikuwa hivi. Ile kazi sio ile kazi tu peke yake, ni kazi nyingi ambazo zipo hazikutoka pale. Kizungumzia nilipotoka kule, si ndio?
Yeah, Midoshi.
Ni nyingi sana. Sasa kipindi ambacho nimetoka pale, nikikumbuka vizuri, kuna kazi ambazo nilizituma baada ya simu yangu kuboost, yani kubuma. Ilibuma, nikaona no, mambo yamekuwa magumu kwa upande wangu. Nifanyeje nianze kupunguza mizigo, si unajua? Ili simu yangu ibaki kidogo na afadhali. Nikinunua simu nyingine na virejesha. Kwa hiyo ikabidi nimtumie mtu ambaye namuamini kwamba huyu hakitoki kitu, si ndio? Nikamtumia mdogo wangu aliyeko Malawi. Sio nyimbo tu, hata video clip za kwangu binafsi, picha, nini, vitu vingi sana vya midoshi vya kwangu binafsi hivyo. Kwa hiyo nikamwambia hivi, nihifadhie vitu. Nitakaponunua simu mimi naomba unirejeshe hivyo vitu vya kwangu, si ndio?
Okay.
Na ukinirejeshea hivyo vitu vyangu mimi ufute kwako huko, uvifute kabisa, kwa sababu havikuhusu wewe. Sio mwimbaji, mimi ndio mwimbaji. Kwa hiyo swala limekuja kunikuna kwa sababu tayari nimeshasikia bwana mkubwa anasema kwamba ni kama nataka kutafuta vita au kutafuta kiki. No. Na sijawahi kufikiria hicho kitu. Kwa tena watu waelewe vizuri sana. Sisi ni watu ambao tulifunzwa, unaelewa? Diki alinifundisha mimi mambo mengi sana. So kwa ile kama ni kidogo kama ni kingi, mimi nakijali na kithamini mpaka leo hii. Ndio maana sijawahi kutaka kumtusi, kumuongelea vibaya, sijui na nini, no. Kwanza sijui nitaanza kumuongelea vibaya kwa lipi? Kwa sababu uma na kuku na nini wanajua Jackie alikuwa chini ya nani. Unaelewa? Kwa hiyo namheshimu sana, tena naomba sorry sana kwa kilichotokea. Mimi sikudhamiria kabisa. Ni mdogo wangu alifanya kile na pale nishamwandikia tayari, nafikiri hata voice ipo hapo. Nimemfokea sana vya kutosha. Nikamwambia sitaki kitu kama hicho. Nimetoka Midoshi, imeisha. Mambo mengine sasa hivi waniache nifanye kazi yangu mwenyewe. Mambo ya Midoshi yamepita na yule mwalimu wangu atabaki kuwa kama mwalimu wangu alinifundisha kazi, nimevuka kwenye hatua nyingine. Hivyo imeisha hivyo. Lakini sorry, yeah.
Respect sana. Nafikiri hujaniambia story kamili ilikuwaje siku ile.
Yeah, niseme sasa dogo alichokifanya, nilikuwa sijaweka sawa. Dogo alichokifanya, alisikia nyimbo. Unajua kipindi nitoka Midoshi, kuna kauli niliwahi kumwambia bwana mkubwa kwenye kauli zangu ambazo nilikuwa nimeagaga pale, nimeacha kauli fulani pale. Nimemwambia hivi, sio kwamba eti mimi sio kuongelea mabaya huko nakokwenda. Mimi sio mkamilifu, sijakamilika, si unajua? Lakini inawezekana mimi jambo lisiniguse au likanigusa mimi nisiongee chochote. Nikalielewa kwa sababu mimi ni mhusika. Lakini ndugu zangu au shabiki zangu wanaonitazama sasa hivi wakaumizwa na ile jambo kuliko hata mimi. Hilo linatokea bro. Mimi siwezi kuongea, lakini watu wengine pembeni yangu wakaongea, kampani yangu ikaongea. Sio kwamba eti mimi nimewaambia labda wametaka wao. Na leo imejirudia au tuseme imetimia nilichowaambia. Mdogo wangu kaguswa, kasikia nyimbo. Mimi ndio nimeweza kusikia nyimbo kabla yake. Niliposikia nyimbo nimtumia link, nafikiri kama sio cha upole. Nyimbo ya Sijawahi. Mimi niliposikia nyimbo ikanikumbusha. Sawa, mbona kama hii nyimbo tuliwahi kufanyaga hapa Midoshi, kule Midoshi. Lakini kaona no, sio kesi kwa sababu tutatoka hayo mambo ambayo yashapita. Hizo ni kazi ambazo tulizifanya zilikuwa za kundi au tuseme idea ilikuwa ni ya kwake. Sasa tukianza kuongelea hiyo kazi nitaonekana labda sina material, sina mambo mengine ninayofikiria. Lakini nilimcheki bro Monitor. Nilimcheki Monitor ndugu yangu, nikamwambia umesikiza kazi fulani ya bwana mkubwa alifanya na msanii wa kule nyumbani Korea. Ndio nimesikia. Nikamwambia ah, basi poa. Nimefikiria ile kazi nikaikumbuka ile kazi niliwahi kuifanya, kama si ile basi itakuwa labda kumbukumbu zangu haziko vizuri. Lakini niseme kwamba kwenye ile kazi hamna verse yangu. Verse yangu haipo. Isipokuwa kwamba ile kazi ilikuwa ni ya kundi. Si ndio? Na kitu cha kundi kiko hivi, hamwezi mkaleta idea kwa pamoja. Si ndio? Lazima kuwe mmoja atakayeleta idea, afu ndio ile idea mnaifanya kuirefusha hivi. Kila mawazo yao yanachangia, mawazo yao yanachangia. Kwa hiyo niseme ile idea kama alivyosema bwana mkubwa ilikuwa ni ya kwake. Lakini kutokana kwamba kitu tulikielewa na tulikuwa kundi, lazima tukifanye wote kwa sababu ni kitu kizuri. Ile nyimbo ingetoka, nafikiri ingetoka kabla ya K. Ile nyimbo ilikuwa ni kali sana. Nilikuwa nimeongea mambo fulani mle ndani, I say noma sana. Unaelewa? Lakini hata hivyo waliua, walifanya vizuri. Kwa hiyo dogo alikasirika Malawi, akasikia, akusema kwamba achukue nafasi ya kunipigia brother nini umesikia hiyo dogo yuko zake tu, akili zake za mwenyewe hata brother Dick anazijua. Unaelewa? Ikogo hivyo, yani akitaka kuamua jambo anaamua tu bila kufikiria. Iko hivyo. Mimi mdogo wangu namjua vizuri. Kwa alifanya kwa watangazaji sio kama mimi nimewapa. Ana namba za watu wengi wa huko. Mashabiki zangu anao. Unaelewa? Mpaka sijui niseme nini, wote anao. Anawafuatilia sana muziki wa kule nyumbani. Sana tu kama alivyokuambia nafikiri. So akabidi awacheke na ile nyimbo kumbe anayo. Mpaka sasa hivi nimwambia bwana kama kuna nyingine futa. Lakini siamini kwa sababu yawezekana akili zake zikampelekea kwamba labda brother ananiambia kwamba kwa nini anaogopa. No, mimi siogopi. Hapana, mimi sasa hivi nimefanya mambo yangu, nimeamua kufanya mambo yangu mwenyewe.
Hivi pale Midoshi hakujabaki idea zako, labda kazi zako kwenye demo, labda siku moja zinaweza zikatumiwa kwa kutoka kwako, labda wewe umeshatoka and then zile demo zikatumika.
Na niseme labda kubaki nyimbo kule za kwangu, ya kwangu mimi kama ya kwangu sikumbuki, sina kumbukumbu kwa sababu yani tulikuwa tuna nyimbo nyingi sana ambazo hazijatoa kiukweli. For real. Yani za kundi, za sisi wawili, mimi na Monitor tuna nyimbo kama siku ngapi? Unaelewa?
Mhm.
Mimi na brother tulikuwa tuna, yani ilikuwa sio studio ilikuwa nyumbani mzee. Maji tu kuchota.
Ni pale pale haya.
Lakini kutoka ni kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri nyimbo nyingi pale siwezi kuhesabu kwa kweli.
So labda one day unaweza ukasikia wamechukua idea yako moja wakaitumia, ama yeye mwenyewe akatoa, maana amebaki Midoshi mwenyewe sasa hivi.
Sikumbuki. Ya, ni sawa. Unajua yule ni bwana mkubwa. Unaelewa? Lakini sidhani kama anaweza akachukua idea yangu kwa sababu mpaka hichi kilichotokea tayari imeonyesha kwamba mimi nimemfedhesha.
Yeah.
Unaelewa? Ndio maana mimi nimesikia vibaya baada ya kuanza kusema kwamba nimemfedhesha, nataka kiki na nini. No. Mimi sitaki kiki kwa brother. Yule ni brother yangu, tena watu ambao wana doubt waache. Mimi namheshimu sana yule. Yaani namheshimu kwa watu ambao nawaheshimu, namheshimu sana. Mpaka atakapoacha muziki, sio ataacha, sio nini, tutazidi kumuenzi sisi kama wadogo zake.
Hebu tuiongelee Ijumaa yetu ambayo tuna jambo letu la I'm in love. Kweli mshikaji umeingia kwenye love ama unatuchanganya hapa?
Nafikiri mwenyewe ni tuseme tu ni siri yako, umenikuta naongea, nilikuwa nimezama mzee, sikwambie mtu. Unajua mapenzi bwana, mapenzi kama hujazama huwezi kujua kabisa kama umezama.
Au ndo umezama na vixen wetu tuliyemkuta hapa?
Ah, kwani mmemkuta Vixen hapo?
Demo ambayo yupo kwenye clip au ndo ushazama naye?
Unajua ndio hivyo nimesema kwamba nimezama, si ndio? Kwenye penzi lote lile nimeshazama tayari, mimi sielewi. Ina maana kwamba sielewi niko na nani, sielewi, lakini nimeshazama kwenye penzi tayari. Kwa hiyo watu watajua sasa kama nimezama, nani muhusika kanizamisha mimi. Mfano Mbosso kupotea, nishapotea tayari, sielewani tena mtandaoni. Lakini Ijumaa na kisheni kwamba Ijumaa nitaachia nyimbo yangu na mtajua nani kanizamisha. Mpaka leo hii mtoto mdogo nimezama kabisa, sielewi kwenye mapenzi.
Ukipita kwenye fan page ya mshikaji pale utakutana na pale TikTok utakutana na track hiyo na ina challenge nyingi kibao sana. So wewe kama na wewe umedumkia kwenye mapenzi unaweza ukafanya upendo pale ukapiga challenge kiwili vitatu hivi vya ku feel in love. Lakini pia ni wimbo mzuri, mimi nimeweza kupata nafasi ya kusikia pia, maana tunafanya session nyingi studio nini, nimeweza kusikia ni track moja nzuri na kuja kwa sababu ya wapenda nao. Anyway, Jack Doz, kwa kumaliza unaweza ukawaambia nini mashabiki zako, lakini pia na mashabiki wa Dicky the Real ambao walikuwa wanakusubiri?
Kwanza nianze kurudisha kidogo nyuma, nikurudishe nyuma kidogo zamani.
Yeah.
Niweke hili sawa. Kazi zetu sisi tunafanya kazi nyingi ambazo watu wengine hawajui tunafanya kazi kwa namna gani, kwa kiasi gani. Ya, sitaki kumharibia kaka mkubwa soko. Kwa sababu yeye pia siwezi kutaka yeye aniharibie soko kwa muda huu. Unaelewa? Kwa sababu kila mtu anafanya ya kwake. Tunaandikiana nyimbo nyingi sana. Yeye mwenyewe anajua. No, na alianza kunipa hiyo elimu ya kuandikiana nyimbo ni yeye pia. Unaelewa? Kwa hiyo sikutaka naongea pia yule alifanya naye ni nani yule anaitwa nani?
Sadi.
Sadi Brown, nataka niongee naye. Kwa sababu nataka nimweke sawa kwa hili swala, asije kaona kwamba nani Dozi kazingua sijui nini na nini. Hamna. Tayari ile kazi tayari imeshafanyika, inaona kwamba kuna mambo yalipitikana. Unajua ni soko ile, labda imeshauziana na nini, huwezi kuamini, huwezi kuelewa. Lakini mimi najua kwamba kazi tunakuwa tunaandikianaga. So kazi ambayo ishafanya na mtu itimini kwamba Sadi ndo kamshirikisha yeye, sio kwamba tena ni ya Midoshi, sio kwamba ni ya Diki tena. Tayari imekuwa vice versa, ndio.
Sadi ndo kashirikisha.
Kwa hiyo nataka nimwambie Sadi kwamba ndugu yangu, sijawahi kuongea na wewe, labda wewe ushawahi kuniona, hujawahi kuniona before kabla hujaanza muziki, nafikiri umeanza muda siku hizi, lakini unafanya kitu kizuri. Kazi ambayo umetoa na brother Diki nimeelewa, umefanya kitu kizuri, hongereni sana. Ya, lakini pia pole, nimesikia swala la umepata maajali na nini, kama ni uongo sijui. Kwa hiyo nikwambie sitaki kukuharibia kazi na sijafanya vile mimi kwa kusudi ya kuharibia kazi. Nimetaka kuliongelea hili swala kwa sababu nimepata tetesi kwamba hivi unajua kama soko ya yule ambaye alimshirikisha Diki umemharibishia soko, sijui kitu kama hicho. Hata kama hajaongea Sadi, najua hicho kitu kipo moyoni mwake. Yeah, akisikia kama Dozi amesema kwamba kazi yako umeifanya na Diki ilikuwa ni ya kwao, atajisikia vibaya. No. Ile ni kazi ya Diki, sawa? Na ambayo amefanya naye ni Diki yule yule.
sio mtu mwingine. Kwa hiyo jisikia amani brother, sorry kwa hilo ambayo limetokea, mdogo wangu kavujisha siri ambazo watu wengine walikuwa hawajui kiukweli kabisa. Tena nitaomba kama kuna namna Alobo ichukue nafasi ifute kama itakuwa kama ita tofauti. Yes, lakini pia mashabiki zangu naomba sorry tena kwa mara nyingine kwa sababu muda mrefu sijaachia kazi kiukweli. Lakini nitajaribu kuwaachia kazi back to back, ni mradi tuweze kazi nzuri. Nawapendeni sana, bado nipo naishi na kazi zitakuwa zile zile. Kuhusu mambo mengine yako sawa, mimi ya Mauro Mauro nitatolea kitu kizuri sana na video tunagongelea msumari, collab tutazifanya, si ndio? Yes, kitu kama hicho. Kwa nini mkawa kula tu Jumaa, muwe na mimi pamoja, tusambaze kazi kwa upendo kama kawaida.
Ifanye Alobo Vibe kuwa fahari yako, alafu tuondoke zetu, alafu iwe fahari yetu sote, ili tujiseme wote kwamba hii ni fahari yetu sote. Nilikuwa na Jack Doz na soon anaachia track lake Ijumaa, si mbali sana kivile, lakini pia umeweza kusikia story yake kuhusiana na Blaza Diki ambayo ilikuwa imebenga out na vitu vingine. So mshikaji amemtaka radhi. Mshikaji by the way ni muungwana sana na ametaka kuyaweka mambo yawe sawa bin sawia. Lakini pia kwa Sadi Brown ujumbe nafikiri utakuwa umemfikia. So check it out. Tukutane Ijumaa tuweze kujua track letu linatembeaje. Mimi ni Mr 911, yule boy ambaye kila siku huwezi kumuona kiurahisi, lakini unaweza ukapitia exclusive za zamani ukamuona. So right now nadondoka na mwingine tena. So bye bye, tukutane tena another time, another day. Lakini pia kama huja subscribe, like, comment na kushare, basi fanya hivyo tuweze kusogea. Lakini pia unaweza ukafuatilia kazi nyingi za Jack Doz kupitia channel yake ya YouTube, naye pia ukasubscribe. Lakini pia unaweza ukamfollow kupitia peji zake za Instagram, lakini pia peji yake mpya ya TikTok, lakini pia hata na Alobo Vibe unaweza ukatufollow kupitia Instagram na TikTok na Facebook, tuko pale, na hivi soon tunaangua kwenye mtandao wa X. Bye bye.